Naomba nieleze machache tu kwa sababu mimi si msemaji sana, mimi ni mbunge wa vitendo. Nataka nimsemee mama yetu Samia Suluhu Hassan kazi alizozifanya katika manispaa ya Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika manispaa yetu ya Morogoro ametuweza kutujengea shule za sekondari 10 mpya ambazo 8 zimeisha, bado 2 zinategemea kuisha wakati wote na kuanza mwaka huu 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye afya Mheshimiwa Rais ameweza kutujengea vituo vya afya vitatu na zahanati 12 katika manispaa ya Morogoro. Jumla ya pesa zilizotumika kwenye elimu pamoja na kwenye afya ni karibu bilioni 10. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo ambayo ametufanyia wananchi wa Morogoro.
Nipige stili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hospitali yetu ya mkoa wa Morogoro imeboreshwa sana, ambayo ipo katika manispaa ya Morogoro. Leo hii ukiingia kwenye wodi ya wagonjwa mahututi, yule aliyelazwa Aga Khan hospitali na aliyolazwa pale wako sawa sawa, vifaa vyote vipo.
Piga kelele!
Na vifaa hivi ametuletea Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. La pili, ukiingia kwenye wodi ya watoto wanaozaliwa, kwa maana lugha nyingine tunasema njiti, kuna mashine zake, wodi yake maalum, naye ametupatia vifaa pale, watoto wanapata tiba maalum katika wodi ile. Kuna wodi nyingine ya joto ambao kina mama wakijifungua, kuna watoto wanasema wanaita kangaroo. Wodi ile naye Mama Samia ametufungia vifaa. Wodi ile inafanya kazi katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Ametujengea hospitali yetu ya wilaya manispaa ya Morogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye miundombinu ametupatia pesa karibu bilioni 3.2 katika bajeti ya TARURA. Ametupatia mradi wa TACTIC karibu bilioni 19 ambayo itatengeneza barabara ya Tubuyu kata ya Tungi, Kilimanjaro kata ya Kihonda, karibu bilioni 19. Mheshimiwa Mwenyekiti, kubwa zaidi katika miundombinu, katika mvua hizi za El Nino, manispaa ya Morogoro imeathirika sana. Lakini naamini viongozi wapo wamesikia, na naamini mama yetu Samia Suluhu Hassan atakuja kufanya jambo katika matatizo tuliyoyapata katika miundombinu ya manispaa ya Morogoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye miradi ya maji katika manispaa ya Morogoro, miradi ni mingi mno ya maji, imegharimu karibu bilioni 30 katika bajeti. Lakini tuna mradi mkubwa ambao wa bilioni 180 wa AFD ambao unategemewa kuanza wakati wowote katika mwaka huu. Tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunategemea Morogoro tutakuwa tuna historia ya maji baada ya miaka miwili mpaka 2025.